Matthew chapter number 24 verse 11. Hebu mtu anisomee hiyo. Mtu anisomee 24:11. Matthew. Yule mtu aliyefika aseme. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utafanya nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo katika utangulizi wangu hapa ama katika kuendelea kwangu hapa, hiyo mstari wa 24 inasema hivi: those that are offended are those that will be deceived. False prophets are like wolves. They travel in groups. They have a goal to insulate from the heart so that the sheep can be meat for their table. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hiyo tunaelewa sana. Manabii wa uongo wanaenda kama mbweha. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema na travel in groups, na ni kweli wolves hawajawahi kutembea peke yake. Ukikuta mmoja ujue wengine wako nyuma yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wako hivyo ili waweze kudanganya na hata kuangamiza kondoo. Amen. Na nataka tuweze kujua ya kwamba kuna ulinzi tu kwa kondoo wakati anapokuwa na mchungaji wake. Nasema kuna ulinzi tu kwa kondoo wakati anapokuwa na mchungaji wake. Kuna ulinzi kwa kondoo wakati ambapo anapokuwa na mchungaji wake. Lakini wakati mbweha wamemtawanya, ni rahisi kumeza ama ni rahisi kumaliza. Najua mbweha wakati wanapokuja mara nyingi huwa wanataka kushambulia kondoo, na wanaposhambulia kondoo, yule ambaye atatoroka akiwa kando peke yake wanamalizia huyo. Tunaelewana? Hii ni game ambayo tunajua hata pale kwa amen. Iko katika misitu ya wanyama inafanyika hivyo sana. Wanakuja wanashambulia. Amen. Hata ukipatikana peke yako na uliwa peke yako. Mungu atusaidie sana. May the Lord help us. May the Lord help his church. Mungu asaidie kanisa lake. Haleluya. Bwana asifiwe. Na watu ambaye hujitenga wenyewe. Bwana asifiwe. Watu ambaye hujitenga wenyewe utafuta matakwa yao. Katika Biblia mstari wa mlango wa Proverbs chapter 18 verse 1. A man who isolates themselves renders against all wise judgment and seeks their own desires. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia katika hiyo maandiko ya Proverbs 18 mstari wa kwanza ya kwamba ajitengaye na rafiki yake ama ajitengaye na marafiki zake utafuta nini? Matakwa yake mwenyewe. Unapokubali kujitenga, unatafuta matakwa yako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila ambacho kinaweza kutusaidia ni kukaa pamoja, ni kusaidiana. Nimekukwaza nisamehe, nimekukwaza nisamehe, umenikwaza na mimi nikusamehe, ili safari ipate kuendelea pamoja. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye yuko peke yake peke yake anashindanga hii vita. Hata Samson, uliza Samson. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni mtu mmoja katika vita, mwanajeshi jemedari, anapiga maili 1,000, anapiga kwa taya kwenda peke yake, lakini one day one time alipatikana na Delila na akamezwa. Na historia ya huyu mtumishi iliishia hapo. Ajitengaye na marafiki zake utafuta matakwa yake mwenyewe. Na ni rahisi sana kumalizwa na wolves wakati ambapo wewe umejitenga. Kwa nini unajitenga?
Watu wakikwazwa wanapenda kujitenga, najitoa. Sasa unajitoa unaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Nasema umekwasika, unajitoa unaenda wapi? Wengine walikwasika kanisani wakaamua kuhama. Bwana asifiwe. Kitu ambacho kimekuhamisha hapa utaikutana naye kule. One day one time itainuka. Itainuka tena kubwa kuliko ile ambayo ulikimbia hapo. Mwanajeshi anapigananga vita katika maeneo mpaka ashinde vita. Mwanajeshi astahili kukimbia vita. Mwanajeshi kamili anakufanga kwa ajili ya taifa lake akiitetea.